Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeanza kuhusishwa na kuhitaji huduma ya striker au winga Makabi Lilepo, raia wa Kongo, msimu ujao. Yanga wanafanya kila mbinu wampate msimu ujao. Wote tunajua ni jinsi gani ambavyo Yanga walishaanza kumfuatilia Makabi Lilepo toka kipindi yupo Al Hilal ile ya Sudani, lakini ndiyo hivyo ilishindikana kwa sababu mkataba wake ulikuwa na vitu vikubwa, yaani vitu vingi sana, afu na mshahara wake ulikuwa mkubwa, so wakapiga chini hiyo dili. Lakini sasa hivi inaonyeshwa kuna tetesi zinasema wameshaanza kumfuatilia kwa sababu pia Makabi Lilepo alishaondoka. Al Hilal alienda kucheza Ufaransa na timu yake ya Ufaransa imeshuka daraja, So kuna namna yoyote Yanga wanaweza kafanya au wanaweza wakapitia huo uwepesi ili kumpata winga huyo. Kwa hiyo Yanga wanafanya mbinu yoyote au wanafanya kila mbinu wampate msimu ujao, iwe aidha kwa mkopo au kumnunua kwa jumla, hasa baada ya timu yake hiyo ya Ufaransa kama nilivyokuambia imeshashuka daraja. So hizo ni taarifa ambazo zinatoka kwenye vyanzo vyangu kwamba Yanga wameshaanza kutuma mashushushu au wale mascout kuendelea kumfuatilia Makabi Lilepo, na kama kuna uwezekano wa kuongea naye ili aje atue mitaa ya Twiga na Jangwani kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ambacho ni tishio kwa sasa hivi barani Afrika. Makabi Lilepo alifanya vyema msimu uliopita akiwa na Al Hilal katika ligi ya mabingwa Afrika. Yes, wote tunakumbuka akifunga mabao 5 na kushiriki katika mashindano mbalimbali akiwa na klabu yake ya Al Hilal ya Sudani. Taarifa zinaendelea kwa kusema kutokana na malengo makubwa walionayo Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao wa kuanzia ligi ya ndani kwa kuanzia ligi ya ndani na kimataifa. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans unataka kuimarisha timu yao hasa katika eneo la ushambuliaji. Kama wote tunavyojua sasa hivi winga sometimes anafosiwa Aziz Ki acheze ile winga ya kushoto kutokana na kwamba kuna namna ambavyo kama Yanga inakosa huduma hiyo. So Aziz Ki wote tunajua ni namba 10 pase. So sometimes akicheza kushoto ndiyo anaonyesha ubora wake, lakini sio kama vile ambavyo anasimama katikati kama namba 10. So Makabi Lilepo akija upande ule utakuwa na yeye, afu Aziz Ki atasimama namba 10, huku upande mwingine unaweza ukawa na Max Nzengeli au Msonda. So hiyo ndo Yanga ambayo inaweza ikawa ya msimu ujao endapo watafanikiwa kuipata saini ya huyu winga Makabi Lilepo. Klabu yake ya sasa ya huko nchini Ufaransa imeshashuka daraja, na hii inaweza kuwa rahisi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kumpata na malengo yao ya kumnunua moja kwa moja, na ikishindikana basi wanaweza kumchukua kwa mkopo endapo hiyo timu itahitaji kumtoa. So Yanga wameshaingia vitani, wameshaingia site kutaka saini ya winga huyo raia wa Kongo Makabi Lilepo. Wote tunajua makali yake. Kipindi kile yupo na Al Hilal. Mnakumbuka kipindi hicho ambacho walikuja hapa Al Hilal walicheza na Simba, alicheza na Simba, na kama sio mechi ya Simba Day basi ilikuwa ni mechi ya klabu bingwa kipindi hicho Simba anashiriki na walikuwa wamekutana. So wote tunajua jinsi ambavyo alikuwa anacheza na alikuwa na makali. So akisajiliwa na Yanga, mimi naamini Yanga itarudi kuwa imara na itakuwa ni tishio barani Afrika. So Yanga waendelee kupambania, inawezekana wanaweza kampata kwa huu urahisi ambao umejitokeza hapa na klabu yake hiyo ambayo alikuwepo sasa hivi huko Ufaransa kushuka daraja. Inaweza ikawa njia mojawapo ya yeye kutamani kuja kucheza tena Afrika na kucheza klabu bingwa, kwa sababu Yanga ni uhakika kwamba anaenda kucheza klabu bingwa msimu ujao. So hata Makabi mwenyewe anaweza katamani kuingia kwenye hii projekti ya Dar es Salaam Young Africans.